Bwana Ugur baada ya kufahamu ukweli kwamba baba yake mzazi ni Kemal, kwa hiyo akaamua kuingia chumbani kwa Kemal na Helin wanapolala. Bwana mkubwa Dogo Janja Ugur yule akaingia. Kuingia pale kwa bahati nzuri akamkuta Kemal amelala fofofo na akaanza kumtazama, huku akitukumbusha nyuma kipindi hicho yuko Amasia pamoja na mamake na dada yake, ambako siku moja wakati anajiangalia angalia kwenye kioo akataka kujua baba yake anafanana naje, baba yake ni handsome kama yeye, pua yake ikoje. Sasa wakati anaambia bana babako ana pua hivi, nywele zake ziko hivi ziko hivi, huku anamtazama baba yake kwa amelala pa kitandani. Mwisho wa siku dogo yule akaenda kujitazama kwenye kioo akajiona, mimi ni handsome mnyama vipi, jipa jipa max nyingi, jipa jipa max pale. Sasa bwana mkubwa Kemal anakuja kufumbua macho, akuja kumkuta sasa Ugur yuko mbele ya macho. Vipi dogo dogo Ugur akikimbia. Anatoka nje akutana na Asia, wewe vipi? Mbona akimbiza mtoto? Anambia vipi? Nimemkuta chumbani kwangu, nimelala mfungua macho namuona, anambia oh, vipi na yeye? Safi safi, ila nishamwambia kila kitu, Zuhal anafahamu kila kitu. Na mimi nimeshamwambia kwamba nipo tayari kwa lolote. Nimeamua kwenda kumwambia Heli kwamba mimi na yeye basi. Na mimi nachotaka nikwambie tena Asia, nataka nimchukue Nergis, Ugur pamoja na Hamit niende nikaishi nao huko. Yaani swala la talaka mimi na Heli ndo naenda kulishughulikia hivi rasmi. Bidada yule alichanganyikiwa kwa sababu ajui anachokifanya Kemal ni sawa au si sawa. Upande wa pili nako bwana mkubwa Racha anamwambia mkewe kwamba nina haraka, natakiwa niende kawai kikao. Huko anambia naenda kukutana na yule mwanamke wako. Akamwambia kwani mimi miradi ni yangu? Akamwambia basi na anipige busu. Akaondoka zake. Upande wa pili baba mtu mzee Haruni anafuatwa na binti yake. Sasa mzee Haruni anafuatwa na binti yake kwa lengo tu moja ya mtoto mtu aweze kujua babake ni muda gani anaenda kukutana na daktari. Baba akamwambia mwanangu naenda kukutana na daktari jioni na swala zima baada ya daktari basi naomba baba mimi na wewe tuweze kupata dina wawili. Anambia usijali mwanangu. Mama sasa akafika pale, nyinyi mnazungumza nini? Anambia mazungumzo tu ya baba na mwana. Anambia oh basi. Mzee Haruni anambia sasa naenda kufa kwa amani kwa sababu familia yangu yote nishaweza kuileta pamoja. Muda huo bidada Heli alikuwa ameondoka kwa ajili ya kwenda kumwaga mwanae Hamid. Upande wa pili nako Mahir anamfuata bidada Zua na kumwambia tafadhali na kuomba unisamehe kwa kuwa mjeuri na mkaidi kwako juu ya maneno yote ulioniambia. Bidada akamwambia usijali. Hasa Mahir akamwambia kwamba hivi nimeshajua kwamba Kemal ni mume wa zamani wa bidada Asiye. Jambo lile la kumshangaza sana Zua, naye Zua akamwambia hivi na mimi nishafahamu kwamba Asiye ni mke wa zamani wa bwana mkubwa Kemal. Akamwambia umejuaje? Anambia nilijua kwa sababu mimi nilimtumia message Asiye kwa bwana mkubwa Kemal amefuatilia kila kitu. Anambia oh basi kama ni hivyo namuonea sana huruma rafiki yangu Heli. Anambia basi sawa. Lakini bidada Zura akamwambia hivi bwana mkubwa, mimi nataka nisafiri, nataka niende London ili nikaweze kupumzisha akili yangu, ila masuala yangu yote ya kazi namwachia bidada Emir, wewe usio na wasiwasi. Anambia basi sawa, safari njema, lakini ukifika huko tafadhali usiache kunitafuta na kunijulia hali mara moja moja. Kwa upande wa pili nako bwana mkubwa Kemal anaenda kumwambia bidada kwamba watoke out, lakini bidada yule Heli anaambia kwa leo sitaweza kutoka out na wewe kwa sababu nishapanga kutoka out na baba yangu. Anambia sawa. Bidada yule akaondoka. Bwana mkubwa akapata kupigwa simu na dalali kwamba njoo icheki nyumba ambayo nimeipata kwa ajili yako. Anambia poa, anakuja muda si mrefu. Sasa bwana mkubwa wakati anatoka nje anakutana na mtoto wake Hamid, anampa shtaka kwamba Ugur hataki kucheza naye. Akamwambia sawa, acha cheze mimi na wewe na kufunga magoli mawili niendelee kwa zangu kazini. Anambia sawa. Sasa wakati anacheza Ugur akapita, anambia Ugur mwanangu njoo tucheze. Anambia wewe sio babangu, achana mimi. Ugur akaondoka zake. Bidada Derek akasema baba tulia, wewe nenda zako kazini, acha mimi niende nikaongee na mdogo wangu Ugur.